Waonaje mtoto wangu nimwozeshe mtu gani na gani? Akamwambia, ya sayyidi, bosi wangu, tajiri wangu. Watu zama za kijahilia, zama ambazo kwamba kabla za Uislamu, kanu yuzawijuna ala alhasabi wan nasab. Hii ada alhamdulillah Uislamu ulivyoingia ukasafisha. Watu wa kijahilia walikuwa wakiozeshana kwa nasaba, kwa hasab, fulani nasaba yake nzuri, fulani ana hasab. Hii ndio ilikuwa wakiangaliana. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'an, katika suratul Qiyamah, wala uqsimu bin nafsi lawamah. Wa fassara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-aya bil hadithi as-sabiq, wal ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ndugu zangu, nataka tutambue katika rakaizul iman, mambo ambayo kwamba yanakitisha iman, mambo ambayo kwamba yanamfanya mwanadamu anakuwa na msimamo kwa Allah tabaraka wa taala, katika dhamira ambayo kwamba yuko na ndani ya moyo wake. Ni kama mfano Mtume alitupigia umwabudu Allah tabaraka wa taala kama kwamba wamona, kama kwamba wamona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wema waliotangulia walikuwa wakimwabudu Allah tabaraka wa taala, idha dakhalu fi salah, hakuna mambo yote ambayo kwamba yanawashughulisha. Walqasas kathira fi hadha almithal. At-tabi'i aljalil, yule tabi'i ambaye kwamba alisibiwa na shauka, akawa ni mwenye kupata shauka katika mguu wake, akadungwa na mwiba. Baada ya kudungwa na mwiba, hakuwa hakuna budi isipokuwa ni kukatwa mguu. Akasema nikateni mguu, lakini khalluni atawadda wa usalli rak'atayn. Akasema niacheni nisali raka mbili, akawa ni mwenye kupiga rak'atayn, anaabudu Allah aliyakuwa huko anakatwa mguu, mpaka akakatwa mguu, watu wakaenda zao bado kwenye katika sala. Huyo ndo ambaye kwamba anakuwa na dhamir hai. Kwa hivyo nafsi lawama, yoyote ambaye kwamba atakaa na nafsi yake atailaumu nafsi yake, basi huyo moyo wake uhai. Allah amekulia kiapo aya hii aliposema wala uqsimu bin nafsi lawama, ni nafsi ambayo kwamba inamlaumu yule sahibu nafsi, mwenye nafsi yake anailaumu nafsi yake akiwa amepunguza maamrisho Allah tabaraka wa taala. Allah amekuamrisha ufanye taa, lakini qassarta fi taatihi, ukajilaumu kwa nini nimepunguza maamrisho Allah, au waqaa fi ma'siyah, au akaingia katika kuteleza kibinadamu, akaingia katika madhambi, basi akajutia madhambi kama yale ili arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah aliposema wala uqsimu bin nafsi lawama, na Allah anaapa kwa nafsi inayojilaumu. Ay wahid yalumu nafsahu, basi huyo dhamira yake hai, moyo wake uhai, kwa sababu amemkumbuka Allah tabaraka wa taala. Fasar'an, haraka haraka mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah aliposema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Hii aya karibu wana mufassiru al-Qur'an wametafsiria wale ambao kwamba wanafanya madhambi maovu, madhambi makubwa kama kuzina, yote ambayo kwamba anateleza kibinadamu akafanya madhambi kama hayo zina, au dhalamu anfusahum, yani akawa ni mwenye kudhulumu nafsi yake kufanya madhambi madogo madogo, lakini hapo hapo dhamira yake ikahuika, ikawa ni mwenye kuinuka. Dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, mioyo ikazinduka, wakawa ni wenye kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, wakataka istighfar kwa Allah tabaraka wa taala, ambapo kwamba wanajua waman yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye mwenye kusamehe madhambi yake. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ay annahum, ama kwamba wamefanya madhambi kama hayo, wanajua sisi ni hujja tutaenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo turudi sisi kwa Allah tabaraka wa taala. Tuangalieni huu mfano wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Tujue kuna watu dhamira zao ziko hai. Fa Yusuf alayhi salam raqaba Allah azza wa jalla. Katika suratu Yusuf umeelezwa kisa kirefu cha Mtume Yusuf alayhi salam, kisa kilichotokea kwa yule mwanamke kumtamani Yusuf, lakini Yusuf kana dhamiruhu hayya, moyo wake ulikuwa uhai, moyo wake ulikuwa umejaa ucha Mungu, yaqadha, moyo umeamka kinyume wa kulala. Fa anjahu Allah, kwa kuwa moyo wake uhai, kwa kuwa moyo wake uko macho, akawa ni mwenye kukataa kitendo kama kile, basi natija yake fa anjahu Allah minal khati'ah, Allah akamweka mbali, akamuokoa na lile kosa ambalo kwamba lilikuwa lifanyike. Natija yake akawa ni mwenye kupanda sada, akapandishwa daraja, akafika daraja ya siada ya uongozi mkubwa, aliposema Allah tabaraka wa taala, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kwa hivyo yote ambaye kwamba Atakuwa nafsi yake inamsutasuta, nafsi yake inamhangaisha kufanya mambo machafu, basi aisute nafsi yake, aihuishe nafsi yake, arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ikawa aqiba, fakanat alaqiba anna Allah azza wa jalla aliposema innaka alyawma ladaina makin amin, kila kitu kina malipo yake. Allah akammakinisha Yusuf alayhi salam, akapata daraja na akapata sulta na akapata cheo wakati huo katika watu wa Misri. Hadha naim, akapata neema, akapata malipo hapa duniani kabla ya malipo ya akhirah, ambapo kwamba kwa natija yake adhamirul hayy bidhalika an-na'im al-khalid. Ndio Allah akasema kwenye Qur'an, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Inna ihya adh-dhamir ayuha al-ahibba yahtaju minna ila mujahada, hakika kuhuisha hizi dhamira zetu, hii mioyo yetu yataka mujahada, tunataka tujitolee, wadaimuma dhikr, tudumishe dhikrullahi tabaraka wa taala, wa muhasabati linnafs, na kila mmoja ahisabu nafsi yake, baidan anil kamerati almuraqaba albashariya. Min almu'sif tara min annas man yakhafu alkamera hadhihi, la kusikitisha utaona mtu anakuwa ni mwenye kuogopa kamera hizi ambazo kwamba zimewekwa za kisasa, hamuogopi Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba anamwona kila kipembe. Kwa hivyo lazima dhamira yako ihuishe, uitie hofu ya Allah tabaraka wa taala. La takhafu alkamera hadhihi almuraqaba, kamera mujarrad kamera ni mujarrad iweze ikafutika ile, lakini maasi unayoyafanya hayafutiki mpaka siku ya kiyama atasimama na wewe. Tuangalieni kisa hichi cha Mubarak, wataamalu kaifa yakunu athar al-amana wa yaqadhati adh-dhamir fi barakati an-nasl wan-nama. Faqad kana Mubarak ghulaman salihan harisan ya'malu fi bustani rumman. Huyu Mubarak, katika athar imekuja kisa cha Mubarak. Alikuwa Mubarak ni mtu ambaye kwamba yaqidatu dhamir, moyo wake uhai, yani natija yake akapata baraka ya kizazi na Allah akamkuza katika umma ambao kwamba baada ya masahaba. Alikuwa Mubarak ni kijana ghulaman salihan, kijana mwema, ya'malu harisan, akifanya kazi ya kuchunga au kazi ya ulinzi katika shamba, katika bustani min bustani al-athiriya waktaha, akilinda na akichunga mashamba miongoni mwa mashamba watajiri wakati huo mmoja katika matajiri. Yauman dakhala sayyida, siku moja yule bosi wake akamwingilia Mubarak hali ya kuwa kwenye bustani. Watalaba min, tajiri akataka kwa Mubarak amletee birumanin hulu, yani matunda ambayo kwamba ni tamu. Fa ahdara lahu rumanan fabada hamida. Mubarak ni kijakazi, akaleta matunda, lakini alipoleta matunda kama yale, bosi akionja matunda kama yale yako chungu, yani hajaiva. Watakarrara al-amra thalatha marat, mara ya kwanza akileta matunda ni mabichi hajaiva, mara ya pili, mara ya tatu, hali ni hiyo hiyo. Faqala lahu sayyiduhu mustankiran, kama bosi, kwa nini waleta mimi matunda ambayo kwamba takriban mara tatu si tamu? Ama ta'rifu alhulu min alhamid wa anta tahrusu albustana mundu sana, kwani hujui yale tamu ambayo kwamba ni matunda tamu nilete mimi kuliko matunda ambayo kwamba ni makali ni machungu? Na wewe uko na bustani, wachunga bustani takriban mwaka mzima uko na shamba, huyajui matunda kama hayo. Famadha kana raddul ghulam, angalia dhamira ambayo kwamba iko hai. Raddul ghulam, majibu ya kijana kama huyu, alladhi istahya min rabbih, alikuwa na haya na Mola wake, akamjibu bosi wake, qala bidhamirin hayy, akasema kwa moyo ulio hai, akatakasa moyo wake kumwambia bosi wake, la wallahi ya sayyidi, anamwambia hata siku moja, ewe bosi wangu, sijaonja ma dhuqtu minhu rumanan wahidatan, hata siku moja sijawahi kuonja tunda hata moja. Idh annaka adhinta li fi harasati, mimi kuja kufanya kazi kwako umenipa ruhusa nikulindie matunda yako. Wala mtandha li fi aklihi, wala kunipa ruhusa mimi ya kula matunda kama mujarrad thamara, mujarrad dhumman, tunda tu likawa ni yenye kuhuisha dhamiri ya kijana kama huyu. Bosi kama yule akatahayari. Fastaghraba tajir, yani baada ya kusikia maneno kama haya, basi akarudi nyumbani mwake akamweleza mke wake, Baada an raa sahib albustan amanata Mubarak, alivyoona uaminifu wa Mubarak na ucha Mungu wake, mpaka akawa ni mwenye kujizuia nafsi yake, hali ya kuwa kana jauanan ma kana yaakulu thamara, alikuwa hali tunda kwa sababu hajapewa ruhusa ya kula tunda kama lile. Basi waqaa fi nafsi tajir, yani ikamgusa yule bosi, ikaleta athari katika moyo wake, ikajenga upendo katika moyo wake, ikajenga mahaba shadida. Basi wakana li sahibi albustan, natija yake subhanallah, yule bosi yule tajiri alikuwa na bint jamila. Wakana li sahibi albustan ibnatun jamilatun dhata dinin wa mal, yule bosi alikuwa na mtoto wa kike mzuri mwenye ambaye kwamba ana dini yake, ana uzuri wake. Waqad khatabaha kathirun min wujha'i nnasi wa aghniyaihim, wamekuja mijitu, wamekuja watu ambao kwamba wana vyeo vyao, wana mali zao kumtaka mtoto wake, lakini kila wakija akiwakataa. Basi akawa ni mwenye kumshauri Mubarak. Kija kazi akapata daraja ya kushauriwa, akawa ni mwenye kumrudia Mubarak. Fakhtara fi amriha waman yakhtaru laha, fadhahaba ila Mubarak yastashiruhu. Wa rabbuna yaqulu fi alquran fa idha azamta fatawakkal ala Allah washawirhum fi al-amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ay amr, jambo lolote kwanza taka mushawara, kisha baada mushawara utawakkal ala Allah. Ukiazimia kulifanya tawakkal ala Allah. Basi huyu akarudi kwa Mubarak, akamtaka ushauri, akamweleza amba kwamba imejiri kwa mtoto wake. Faqala lahu Mubarak, faqala lahu ya Mubarak inna li ibnatun qad khutibat faman tara an uzawija, hakika mimi nina mtoto nyumbani wa kike amekuja kutakwa sana, waona nimuozeshe nani? Faqala Mubarakun bihikmatin wa wa'i, Allah akampa hikima, akampa maneno ya kueleweka. Faqal ya sayyidi inna ahla aljahiliyati kanu yuzawijuna ala alhasabi wan-nasab واليهود يزوجون على المال والنصارى يزوجون على الجمال وأهل الإسلام يزوجون على الدين والتقوى فانظر لنفسك من أي الأصناف أنت. Akawa na mwenye kumpa maneno ya hekima baada ya kuulizwa rai na mishwara, waonaje mtoto wangu nimwozeshe mtu gani na gani? Akamwambia ya sayyidi, bosi wangu, tajiri wangu, watu zama za kijahilia, zama ambazo kwamba kabla za Uislamu, kanu yuzawijuna ala alhasabi wan nasab. Hii ada alhamdulillah Uislamu ulivyoingia ukasafisha. Watu wa kijahilia walikuwa wakiozeshana kwa nasaba, kwa hasab, fulani nasaba yake nzuri, fulani ana hasab. Hii ndio ilikuwa wakiangaliana. Ndio ukiangalia katika asli Waarabu walikuwa hawatoki mbali, wakiozeshana wao kwa wao, hasaba na nasaba ikitembea sana kabla alislam. Kwa hivyo watu wakiozeshana hivyo, watu wa jahilia. Thumma alyahudu wan nasara, na mayahudi sasa na manasara, an-nasara yuzawijuna ala aljamal, na manasara wanaozeshana kwa uzuri, wanaangalia jamalul mar'a au jamalul rajul, kisha ndio wanaozesha binti yao. Kisha alyahudu yuzawijuna ala almal, na mayahudi wakiozesha banati zao kwa mali, ambapo kwamba haya mambo mpaka sasa hivi kunao baadhi nasi indahum hadhihi aljahiliya, wako baadhi ya watu mpaka leo wana ujahilia hadha alyawm. Mtu yaangalia mali, mtu haangalii dini, mtu yaangalia sura. Yani utasikia mtu subhanallah yukwambia mimi nataka nipate mwanamume ambaye kwamba ni mzuri, ana nywele mzuri. Hata rajul tara tasma ar-rajul yaqul mimi nataka mwanamke mwenye mzuri, mwenye singa. Yani subhanallah, hadhihi jahiliya, huu ni ujahilia. Mtume hakubainisha sifa kama hizo. Kisha akamwambia wakana ahlul islam, na waislamu yuzawijuna ala dini wattaqwa. Uislamu hadhi dhamir hai, wanaozesha banati zao ala dini wattaqwa. Lo ahadith kathira jaat farakaza ala din. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Wallahi, ukiwa ni mwenye kutaka kuoa mathalan, ukachagua mwenye dini, basi utaishi maisha yako mazuri, moyo wako utakuwa hai kwa sababu lengo umetimiza, umemtafuta mwenye dini. Kwa hivyo akamwambia Mubarak bosi wake, Uislamu unarakiz sana, una basic sana, unalemea sana chaguo la dini na taqwa. Fanzur alkhiyaru lak, ushataka ushauri kwangu, angalia sasa yani choice ni yako, uchaguzi ni wako, utaamua Umpe nani mwanao? Min ayi al-asnafi ant, katika hao watu watatu uangalie mwanako utakuwa ni mwenye kumpa mtu gani. Basi Mubarak akawa ni mwenye kumpa maneno kutoka kwa ikhlas. Fadhuhila ar-rajul min raddi, ar-rajul dhuhil, yule mtu akashangazwa na maneno ya kijana ambaye kwamba ana fasaha, akasema waqal wallahi la ajidu libnati khairan mink, wallahi, anaapa bosi wa Mubarak, sijaonapo mimi mwanangu mtu ambaye kwamba ni bora kuliko wewe. Fa Mubarak kana rajul faqir, akawa ni mwenye kujitetea, ana rajul faqir madha uti ibnatak, mimi unavyoniona hali yangu duni, nafanya kibarua kwako, nitaoaje mtoto ambaye kwamba kwao ni tajira, kwao ziko hakosi. Lakini subhanallah, akaulizwa aturiduha, wamtaka? Yani fajara bainahuma alhiwar, yakatukia maneno mengi. Lakin arrajul walladhi yuqarriru fi alakhir, fadhahaba ila zawjatihi, mume akarudi kwa mkewe akamweleza habari iliyotokea, uaminifu wa kijana na uhai wa moyo wake, akamwambia mimi naona mtoto wetu tumwozeshe Mubarak. Fawafaqat Mubarak, mama akaafiki. Thumma a'taqa Mubarakan, Mubarak alikuwa ni mtumwa wakati huo, kwanza akamwacha huru, pili akawa ni mwenye kuafikiwa Mubarak, wazazi wamekubali mtoto wao aolewe na Mubarak. Basi Mubarak kama huyo, wazawaja ibnatahu. Angalia nataiji ndugu zangu ya aldhamirul hayy, natija ya uhai wa moyo. Akaozeshwa Mubarak. Katika akwali zilivyokuja, ikawa mahari ya Mubarak akamwambiwa amanatak mahru libnati, uaminifu wako kunichungia shamba langu, kuchunga mali yangu, huo amana ndio mahari ya binti yangu. Wako wapi umma wa leo? Umma alladhina ambao kwamba hamuhum jam'ul mal, ambao kwamba an-nikah, ambao kwamba ya kudumu, an-nikah ambao kwamba Allah anairidhia, aisaruhu muuna, lakini nahnu akasna al-mawdu. Kwa hivyo akawa ni mwenye kupata mke Mubarak, wazawaja ibnatah, akamwozesha binti yake, kisha akampa na mali, wa atahu malan kathira. Wako wapi mababa kama hao? Baba akafungua moyo wake, akaozesha binti yake, akampa Mubarak mali nyingi. Tawakkalu ala Allah, endeni mukaishi. Angalia nataiji ndugu zangu. Faasha Mubarak maa binti tajir, akaishi Mubarak na mkewe wakakaa. Fakana min thamarati hadha ziwaj, katika natija, katika fawaid, katika matunda ya hii ndoa ambayo kwamba asili yake imetokamana na dhamirul hayy, akazaliwa al-Imamu al-Jalil Abdullah ibn al-Mubarak. Allahu akbar. Abdullah ibn Mubarak naqra'uhu wa nadrusu siyaratah. Abdullah ibn Mubarak ni katika alami tabi'in baada sahaba, akazaliwa mtoto mwema, akawa ni katika alami tabi'in baada ya masahaba wale matabi ambao kwamba wacha Mungu, asli yake imerudi katika dhamirul hayy. Wako wapi hao watu ndugu zangu? Kuna haja nahnu nakhudhu hadhihi al-amthila, tuchukueni hii mifano qasas ambayo kwamba tuletewa katika athar, si visa vya kufurahisha ndugu zangu, ni visa vya kuchukua mazingatio. Thumma ta'khudhu al-ibra min al-qasas, uziweke katika maisha yako, tuzinu fi aishatik, ulete visa katika maisha yako, weke muwazana. Ajyal hadha zaman, uwafundishe visa kama hivi, viwafufue, vifufue mioyo ambayo kwamba imekufa. Shabab hadha zaman, mioyo yao haiko hai kabisa. Kuna haja kufufuliwa shabab hadha zaman, ihya dhamairahum, kuwatajia aya za Allah tabaraka wa taala, kuwatajia visa vya masahaba, kuwatajia visa, kwa sababu visa vina malengo yake. Kwa hivyo nimependelea nichukue kisa hichi kama mfano kwa rajul kana rajul ambaye kwamba au kijana ambaye kwamba alikuwa ni kijakazi, lakini natija yake akawa ni mwenye kuleta alim min ulamai al-umma, Abdullah ibn Mubarak. Hatukuja kuelezea tarehe hapa, lakini ikaleta natija kubwa ya huyu mtu ya dhamira ambayo kwamba hai. Kwa hivyo usikum wa usi nafsi, tuhuishe hii mioyo yetu, mioyo iwe hai ndugu zangu. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayit. Wewe jiulize, utakia asubuhi umemtaja Allah mara ngapi?
Nahnu al-yawm fi yawm al-jum'ah, kam sallaita ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam? Hadha dhikr, fa idha dhakarta Allah qalbuka yakunu hayy. Kwa hivyo ukimtaja Allah tabaraka wa taala, moyo wako, dhamira yako inakuwa hai, ndio utakuwa huna hasira, huna bughd, unaishi maisha ambayo kwamba huna stress nayo, kwa sababu daiman umemweka Allah tabaraka wa taala, unaabudu Allah tabaraka wa taala kama Mtume alivyotuambia katika hadithi iliyosoma sabiqan, an ta'budu Allah kaannaka tarah, yani Allah yu mbele yako, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ukiishi hivyo wallahi taish fi hadhihi dunya aish saida, wallahi ukaishi hivyo na moyo ambao kwamba uhai, utaishi maisha ya dunia, maisha ambayo kwamba ya furaha, na maisha ambayo kwamba utaondoka hali ya kuwa uradhi na watu wako radhi na wewe. Ala fattaqullaha ibadallah wazakku anfusakum waraqibu rabbakum wahadhibu akhlaqakum wa ahyu dhamairakum warabbuha ala al'amali as-salih walbu'du an kulli shar tas'adu fi hayatikum وتنالوا الخير والرضا من ربكم وينتشر الخير في مجتمعاتكم ووطنكم. Wallahi ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala, tuzitakase nafsi zetu, tumweke Allah tabaraka wa taala mbele, na tufanye tabia zetu ziwe nzuri, na tuhiishe dhamairi zetu, na tuyafanye matendo ambayo kwamba Allah anatupenda, anayapenda, na tujiweke mbali na shari, tuwe karibu na khair. Basi wallahi tas'idu au tas'adu fi hayatikum, mutaishi maisha ya saada na mutapata khair na mutapata ridha za Allah tabaraka wa taala, na khair itaenea katika mujtama, na khair hii ya ihya adh-dhamir itaeneza katika miji yetu na watanana. نفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله وكفى، وسلاما على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه أولي الصدق والوفا. أما بعد، ألا فاتقوا الله رحمكم الله، واعلموا أن الضمير الحي هي مضخة الإيمان الحقيقي المثمر التواد والتراحم والتعاطف، وهو جامع الأعضاء في جسد واحد، وهو جسد الأمة المتكامل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala na tutambue dhamir hai hii ndio inahakika iman. Mtu ambaye kwamba atahuisha moyo wake, moyo utakuwa hai, basi imani yake itakuwa yenye kukamilika na italeta thamara na faida zake, itapatikana tawaddud, tarahum, taatuf. Hii ambayo kwamba anaishi na moyo ambayo kwamba msafi, moyo ambayo kwamba umejaa ucha Mungu Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume akatia katika hadithi yake kueleza mambo haya, yule ambaye kwamba akaeleza Mtume katika hadithi yake, yoyote ambaye kwamba ataishi moyo wake msafi, moyo wake umejaa ucha Mungu, aliposema mathalul mu'minina fi tawadduhim, yani an yarhama ba'dhum ba'dha, yani waumini wahurumiane baadhi kwa baadhi, yani si kwa sababu ya ukhuwa, sababu ya dini, watawaddihim, na wawe ni wenye kupatikana mafungamano, kusaidiana, wapatikane upendo, katazauri watahadi. Hii sunna mahjura, watu kutembeleana, watu kupeana zawadi. Kwa hivyo hizi ni sababu ambazo kwamba zinapelekea ihya adh-dhamir. Tuache hata mgonjwa leo hii hatuwezi kumtembelea, tumekufa ile mioyo, subhanallah. Wale ambao kwamba dhamairuhum yaqadha ndio wanakuwa na ada kama hizi. Jiwekee ada, una wako ni mgonjwa, mtembelee, ile hishi ile dhamair. Tupeaneni zawadi. Wataatufihim, na Waislamu wawe ni wenye kusaidiana, ayuina ba'dhum al-ba'd. Leo hii subhanallah, utakuta wanafamilia Allah amewajalia, lakini baadhi ya familia nyingine hawana, hawasaidiani kwa baadhi. Ikapigwa mfano, tukisaidiana baadhi kwa baadhi, basi ikapigwa mfano, idha shtaka minhu udhu, kiungo kikilalamika, basi viungo vyote vinalalamika, vinashtakia homa, vinakesha usiku kwa maumivu. Kwa hivyo hadithi hii inatupa mafunzo, watu wapendane, Watu wasaidiane, watu ukifanya mambo haya basi dhamair au mioyo yao itakuwa ni hai. Ndugu zangu, umma ambao kwamba twaishi, inna ummatana alyawm, umma wa leo, ahwaj ma takunu ila ihya'i dhamir, kuna haja kubwa waja wa leo wahuishe mioyo yao, tena khasatan fi buyutina wa madarisana wa aswaqina wa wadhaifana. Kuna haja ndugu zangu, hii mioyo yetu tuisafishe, hii mioyo yetu tuijaze taqwa Allah, hii mioyo yetu iwe na ukweli. Wapi? Majumbani mwetu. Majumbani tukiwa na ukweli, majumba yatadumu. Kwa nini leo hadha zaman kathura alfurqa baina alazwaj? Kwa nini? Kwa sababu majumba hayana ukweli. Lakini tukawa na ukweli majumbani, tukaambiana ukweli, basi majumba yatadumu, kwa sababu ile mioyo iko hai. Tukawa na ukweli katika kuwapeleka watoto madaris, wakasomeshwa elimu yao ya kisheria, basi watoto wataleta nataij kama tulivyoona nataij ya Mubarak. Tukawa na ukweli katika masoko yetu. Ghish imekuwa nyingi, watu wamekuwa wadanganyifu, hawana ukweli, yani hawana dhamir hai katika aswaq. Na Allah ameeleza aya nyingi katika Qur'an. Allah aliposema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastufun, wale ambao kwamba wanapunja katika mizani. Hatuna ukweli kwa sababu dhamira hizi si hai. Kwa hivyo tukahuisha wallahi dhamira zetu, tutaishi kama walivyoishi ajdaduna. Mtu aweza kuwa anaenda sokoni hana chochote, lakini kwa dhamira hai yakun ma'ahu daftar khas liduyun, kwa sababu ya roho safi unampa mwenzako deni, na paka wakati ambapo kwamba Allah atampa pesa alipe deni kama ile. Leo hii wako wapi watu kama hao? Huna pesa huuziwi, kwa sababu watu wamejaza mioyo kutu, watu wamejaza roho chafu. Wa wadhaif, ukiajiriwa basi aliyekuajiri amekuajiri kwa roho safi, na wewe mfanyie kazi yako iwe safi. Kwa hivyo ni mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Kwa hivyo tuhuishe dhamairi zetu ili nataij irudi katika majumba yetu. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Siku ya Kiyama ndugu zangu, anta fi dunya tamur, anta fi aljisr tamurru fi hadhihi dunya. Siku ya Kiyama Sheikh, yote uliyofanya tajid muhdhara mbele yako Sheikh, a'malak hasanatak, haya mbele yako. Wa bilaks, na yule ambaye kwamba amefanya maovu yake ataona. Kwa hivyo kufanya mema lazim qalbaka yakunu hai, lazim dhamiraka yakunu hai. Kufanya mema lazima huu moyo wako uwe umezinduka, moyo wako uwe hai, ufuate maamrisho Allah tabaraka wa taala, utekeleze maamrisho yote uliyoamrishwa, maamrisho yote Allah aliyokuamrisha. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wal amri minkum. Wal ayat kathira fi mas'alati, aya ziko nyingi ambazo kwamba tumeamrishwa, wa aqimu salata wa atu zakah, wa kutendea wema wazazi wawili, kusimamisha swala, kufunga, haya ndio mambo ambayo kwamba yatakufaa wewe. Wallahi sote hapa tunanuka madhambi. Leo ingekuwa madhambi yana herufi hapa, yani rih, hatungekuwa tumekaribia, lakini Allah ametustiri. Kwa hivyo kustiria kwa Allah, basi muogope Allah tabaraka wa taala, usiogope ile mashine, usiogope kamera, eka hofu yako Allah tabaraka wa taala. Na kuna visa vingi vya masahaba ambao kwamba vimekithiri, lakini hatutaki kukithirisha khutba, la nuridu an nutawila alkalam. Ndugu zangu, mimi nimechagua hii maudhu kwa sababu inarudi katika asli iman. Hii maudhu inawafungamana na iman, na iman ikiwa strong basi mwanadamu la yatazaza. Wallahi, mu'min akiwa na iman ambayo kwamba imekita kwenye moyo wake, basi hatakuwa ni mwenye kutingishika, atakuwa ni mwenye kupata la ilaha illa Allah kwa sababu ya iman. Mtume sallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Idhan imanuk dhamiruk idha kana qawi la tatazaza abadan, hutotingishika wala hutobabaika kwa sababu ahyaita dhamirak, umeuhuisha dhamir zako, umehuisha moyo wako. Kwa hivyo ahibati fillah, ahbabtu an ansaha nafsi wa ansahakum an nuhya dhamairana. Nimependelea leo hii tukumbushane katika huu wakati mtukufu, tuhuishe mioyo yetu, tuhuishe mioyo yetu ili nasi Allah tabarak wa taala awe radhi na sisi, ili nasi Allah tabarak wa taala tupe fungu siku ya kiyama ambayo kwamba ni pepo ya Allah tabarak wa taala. Ala wasallu ala nabii rahma Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ahyi dhamirana bi ta'atik waj'alna nakhshaka ka'annana narak. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif 'anna sayyi'aha la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin 'alayna kull 'asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashf mardana marda al-muslimin. Allahumma arham mautana mauta al-muslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.